Naam, habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Chadema kimewaka, kampeni ya No Reform No Election ambayo Chadema imekuwa ikipambania kuelekea uchaguzi mkuu imekutana na pingamizi kutoka kwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao wanajiita G55. Nadhani pia tumekuhabarisha kuhusu kundi hilo. Rais wa chama cha TLS Boniface Mwabukusi amezungumzia kuhusu kundi hili ambalo limeibuka Chadema na kuwa gumzo kubwa. Kwanza ameanza kuelezea kundi la G55 ambalo liliibuka miaka ya nyuma, lakini pia akitoa maelezo kidogo ya kundi hilo, lakini pia ameweka linki ya kusoma kuhusu kundi la G55 ambalo liliibuka kipindi cha Julius Kambarage Nyerere. Kwanza ameanza kuandika hapa kwamba G55 ni kundi la wazee makini wazalendo wa Tanganyika na walioweza kumwambia Mwalimu Nyerere wazi kwamba serikali tatu ndiyo suluhisho. Hawa ni mashujaa wa Tanganyika, hawakutafuta fursa za ubunge bali utaifa wao na haki katika muungano. Ni vyema watu wote timamu kwa heshima ya wazee wetu ikiwemo Jenerali Twaha Ulimwengu, Njelu Kasaka, Filipo Maro, Lumuli Aripipi Kasyupa na wenzao, tuache kutumia jina la G55 ili kulinda historia jadidi ya Tanganyika na urejesho wake. Hawa walikuwa ni 55, ndio maana waliitwa G55. Haiwezekani watu 7 au 10 kujiita G55, ni kubaka na kunajisi historia ya taifa letu. Baada ya kuandika hapa, watu wengi mno wakatoa maoni yao. Kabla tujaendelea kuangalia kingine tena alichokiandika. Huyu wa kwanza anasema kwamba nilitegemea watu kama nyinyi ndiyo muwe mstari wa mbele kuilinda demokrasia, kumbe nawe huamini katika kukubali kutokubaliana. Kwa tunayoyaona kwenu sasa, afadhali CCM iendelee kutawala tu, maana tuliwategemea kwa maneno matamu mdomoni, kumbe ndiyo hawafai kabisa. Lakini pia hapa Boniface akamjibu kwamba tofautisha ukora na demokrasia. Lakini pia mwingine hapa akamjibu Boniface Mwabukusi kwamba sio 7 kama usemavyo, wapo zaidi ya 200 na watakwenda kufaulu jambo lao vema. Mwabukusi akamjibu hapa kwamba zilo hata zikiwa milioni 1 ni zilo tu. Lakini pia mwingine hapa akasema kwamba historia itaendelea kujirudia. G55 walikuwa wanaidai Tanganyika, hata sasa G55 wana madai pia. Mwabukusi akamjibu kwamba usipende kuchangia mada ukiwa umetoka usingizini. Lakini pia mwingine akasema hapa kwamba Mheshimiwa Rais wa TLS, tungependa kujua maoni yako kuhusu lile tangazo la ajira pale kwenye Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Akamjibu hapa pia kwamba ndugu yangu, maoni ya TLS mtayasikia. Maoni yangu nilishasema kwamba sheria haijabadilika wala mazingira. Nilishasema sheria za uchaguzi ni kama punda aliyepakwa rangi ili awe pundamilia au mbwa aliyochorwa vidoti kwa kuamini atakuwa chui. Lakini pia mwingine hapa akasema kwamba hashtag njaa 55 ni genge la wahuni. Kiongozi wao Mrema ni pipa na mfuniko. Chambi lao wote wajinga wanaunda genge la kubomoa chama baada ya mirija ya uchawa na upigaji kukatwa. Enzi za mwenyekiti Mbowe hawakupinga, ila kwa mwenyekiti Tundu Lissu wanapinga maazimio ya chama. Moja kwa moja tuangalie tena kingine ambacho amekiandika hapa Boniface Mwabukusi baada ya kushare linki na kuelezea wabunge 55 walioidai Tanganyika kipindi cha nyuma. Mwabukusi hapa ameandika kwamba pitieni uzi huu hapa muone tofauti ya G55 ya wananchi na hizi 55 za huku mtaani, halafu wapime kwa hoja zao. Moja kwa moja tukifungua linki ambayo ameiweka hapa Boniface Mwabukusi ikiwa na kichwa cha habari wabunge 55 walioidai Tanganyika mwaka 1993 walikuwa Watanzania au walitoka sayari ya Mars.
Hakuna binadamu yoyote awe kiongozi au raia asiyekuwa na mapungufu. Viongozi wote walikuwa nayo. Uzuri ni kwamba walifanya mengi mazuri kuliko mabaya. Ndio maana tunakubali kwamba walikuwa the greatest, lakini mapungufu yao yapo na yanajadilika sana na yanafahamika sana, lakini yatatusaidiaje kama taifa? Tukimkumbuka hayati Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi, katika awamu yake kuliibuka hoja ya serikali tatu, lakini hoja hiyo haikuanzia kwake tu, ilianzia katika katiba ya Zanzibar ya mwaka 1985 G55. Katiba ya Zanzibar mwaka 2010 ikaishia Ukawa 2015. Maoni yangu ni kwamba haya mambo ya kudai serikali tatu yataendelea kujirudia rudia, na kama namba inavyojirudia, yaani hata ikigawanyika vipi itaibuliwa upya tu. Reference sasa zinakuwa ni nyingi, yaani hati za mazungumzo za muungano, katiba ya Zanzibar mwaka 1985 G55, katiba ya Zanzibar mwaka 2010 Ukawa, kwani kwa bahati mbaya historia ni vigumu kufutika. Hivyo hata kama italazimika kuendelea kwa serikali mbili kwa wakati huu kwa mfano, lakini swala hili litajirudia tu kwa faida ya nyakati. Niseme tu Mwalimu Julius Nyerere alikuwa sahihi wakati ule hoja ilipoibuliwa isingewezekana kupitishwa kwa kutumia bunge kuleta serikali tatu. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alishauri CCM na serikali yake kufuata procedures tu, hakugoma kuwa na serikali tatu, ingawa alipendelea mbili. Utaratibu ulifuatwa mwaka 2014 kwa kuanzisha rasimu ya katiba. Watanzania waliulizwa wakatoa misimamo, wengi walitaka serikali tatu. Hivyo ndivyo Mwalimu alitaka utaratibu ufuatwe. Hicho ndicho kilichokuwa tofauti ya Mwalimu na mengi yanayozungumzwa, lakini inaweza kuwa hoja moja sawa sawa kama inavyoombwa na Chadema, lakini utofauti wa Mwalimu Julius Nyerere na mwanzilishi wa hoja ya serikali tatu Mheshimiwa Njelu Kasaka, wao walitaka serikali tatu kupitia bunge bila kupata maoni ya wana CCM na Watanzania kwa ujumla. Mwalimu Julius Nyerere aliizima ndoto ya kundi la G55 ambalo lilitaka serikali tatu. Baada ya kung'atuka urais mwaka 1985 na wenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mwaka 1990, Mwalimu bado aliwezaje kuinfluence maamuzi matatu mazito na ya kihistoria, lakini kama kiongozi mstaafu? Kwanza, aliwezaje kuwakemea viongozi wa chama na serikali walioonekana kujitahidi kuzuia upepo wa mageuzi, kujizatiti kuzuia upepo wa mageuzi na kuwaonya wasisubutu, kwani wangefanikiwa na wao wakamsikiliza, yani wakamtii. Jambo la pili, peke yake aliwezaje kuizima hoja kwa wabunge G55 ya kuidai serikali ya Tanganyika na kuikemea serikali ya Ali Hassan Mwinyi ilionekana imeelemewa na hivyo kusalimu amri kwa G55? Lakini kwa mtazamo mwingine tujiulize, kama ni hivyo, je, Mwalimu alishindwaje kuzima azimio la Zanzibar linalosemekana ndilo ambalo lilizika azimio la Arusha? Rafiki yangu William kule Jamii Forum huwa anasema Mwalimu aliweza kuizima ile hoja kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa mastermind wa ile hoja. Huwa anasema mkipata nafasi muulizeni Kasaka Njelu kwa nini alikuwa hakamatwi wakati anadai hoja ambayo kisheria ya jamhuri yetu ilikuwa ni uhaini. Badala ya kukamatwa huwa anaainisha kupewa uwaziri mdogo wa kilimo na kuishi Kilimanjaro Hotel. Mwaka 2014 nilimsikia Mheshimiwa Njelu Kasaka, kinara wa G55, akisema nilipeleka hoja bungeni ikaungwa mkono na Mateo Karesi, Alkado Ntagazwa, Musa Nkahanga, William Mpiluka ambaye kwa sasa ni marehemu, Sebastian Kinyondo ambaye kwa sasa ni marehemu na Jenerali Ulimwengu. Kwa ujumla niliungwa mkono na wabunge 55, ingawa baadaye wabunge karibu wote walitunga mkono, tukaambiwa halimo katika sera za Chama cha Mapinduzi, alisema.
Kwa mujibu wa mwanasiasa huyo, serikali tatu au mabadiliko ya muundo wa muungano kutoka wakati huo hadi sasa haiepukiki kwamba mtazamo wa Wazanzibari wanasema wapo tayari kutofautiana katika mambo yote kisiasa au kiitikadi, lakini hoja ya Uzanzibari, yaani identity ya nchi, haifi hadi utakapomwondoa Mzanzibari wa mwisho. Orodha ya G55 wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walioidai serikali ya Tanganyika. Mmoja wa kwanza ni Njelu Kasaka ambaye alikuwa ni mbunge wa Lupa mkoani Mbeya. Wa pili alikuwa ni Lumuli Alipili Kasyupa mbunge wa Kyela. Wa tatu alikuwa ni William Mpiluka wa Mufindi. Wa nne alikuwa ni Mateo Tiruwei Karisi mbunge wa Babati. Wa tano alikuwa ni Jaredi Gachocha mbunge wa Ngara. Wa sita alikuwa ni Dr. Mganga Titus Ole Kipuyo mbunge wa Arumeru Magharibi. Philip Sanka Malmo alikuwa ni mbunge wa Mbulo mkoani Arusha. Alkado Ntagazwa Patrick Silvanus Sikoro ambaye kwa sasa ni marehemu alikuwa ni mbunge wa Karatu. Jafeti Sichoma ambaye alikuwa ni mbunge wa Mbozi. Jenerali Twaha Khalfani Ulimwengu ambaye alikuwa ni mbunge wa taifa, lakini pia Abel K Mwanga mbunge wa Musoma mjini, Profesa Eben Jafeti Masawe mbunge wa jimbo la Hai, Shashu Lugeye mbunge wa Solwa, Sebastian Lwaikiza mbunge wa Bukoba vijijini, Farisi Kashemeza Kabuye mbunge wa Biharamulo, Mbwete Polile Hombe mbunge wa Rungwe, Kisieli Walema Chambiri mbunge wa Tarime, John Bietima mbunge wa Karagwe, Abdalla Saidi Nakuwa wa Lindi, Dr. Ndembelwa Nguangwa mbunge wa Njombe Kusini, Matias Michael Kihaule mbunge wa Ludewa na naibu spika wa bunge, Alhaji Musa Nkahanga mbunge wa Iramba, Edward Oyombe Ayila aliyekuwa mbunge wa Rorya, Adam Karumbeta wa Mbeya huyu, lakini pia Halimeshi Mayonga mbunge wa Kigoma Vijijini, Dr. John Katunzi wa Geita, Ismail Iviwata mbunge wa Manyoni huko Singida, lakini pia Tobi Tajiri Mweri mbunge wa Pangani, Aidan Divinga mbunge wa Ruangwa, Tabita Ijumba Siwale mbunge wa Taifa, Obel Mwamfupe kutoka Mbeya, Osman Ahmedi Mpakani kutoka Iringa Magharibi, Evaristi Mwanansao Nkasi, lakini pia Paskali Degera Kondoa Kaskazini, Erasto Rosioki wa Simanjiro na Solo Malocho mbunge wa Mtwara, Charles Kagonji mbunge wa Mlalo Lushoto, Venansi Francis Ngula mbunge wa Taifa, Benedikti Kiroya Rosurutia mbunge wa Kiteto, Dr. Deogratias Mwita wa Serengeti, lakini pia Phineas Nko wa Arumeru Mashariki na John Peter Mwanga mbunge wa Moshi Mjini, na alikuwa miongoni mwa wabunge vijana. Alishinda ubunge akiwa anasubiria graduation yake pale Mzumbe. Ushindi wa 1990 dhidi ya Brigedia Muhidin Kimario, alikuwa waziri wa mambo ya ndani. Chediel Yohana Mgonja mbunge wa Same, Gutram Amani Itatiro mbunge wa jimbo la Ifakara, Kapteni Pascal Kurwa Mabiti mbunge wa jimbo la Mwanza, Edith Maria Mununo mbunge wa taifa akiwakilisha Umoja wa Wanawake, lakini pia Rafaeli Shempemba wa Lushoto na John Mhina wa Lushoto, Balozi George Maige Nkigura mbunge wa Kwimba na Kapteni Theodosi James Kasapira mbunge wa Ulanga Magharibi. Charles Kinuno alikuwa ni mbunge wa Nyang'hwale, lakini pia Christian Fundisha Samuel Luangisha alikuwa ni mbunge wa Bukoba mjini, pamoja na namba 55 alikuwa ni Dr. Maria Josephine Kam, huyu alikuwa ni mbunge wa taifa. Heshima kwenu mashujaa, ninyi mlikuwa wanaume na wanawake mashoka kweli kweli. Wazo la saa ya ukombozi wa Tanganyika walilitekeleza kwa vitendo. Nafikiria, je, wangefanikiwa ingekuwaje? Nani angekuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Watu wa Tanganyika? Je, ni Njelu Kasaka kutoka Mbeya?
Je, ni Gachocha mbunge wa Ngara? Je, ni Faresi Kashemeza Kabuye wa Biharamulo? Je, ni Sebastian Rukiza Kinyondo kutoka Bukoba Vijijini? Je, ni John Elikana Byeitima kutoka Karagwe au ni Samuel Ntambala Luangisha kutoka Bukoba Mjini au ni Jenerali Ulimwengu aliyeingia bungeni kama mbunge wa taifa? Mwalimu alitoa maoni yake toka kijijini kwake Butiama mkoani Mara, akisema wanaotaka serikali tatu wafuate taratibu, maana sio sera ya Chama cha Mapinduzi, na anayepingana na hilo ajitoe Chama cha Mapinduzi. Wale G55 hawakuwa tayari kutoka Chama cha Mapinduzi na kuipigania Tanganyika. Utekelezaji wa azimio la bunge ulisitishwa na hoja ya Tanganyika ikarudishwa kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi kupigiwa kura ya maoni. Kilichoendelea ndani ya CCM hakijulikani mpaka leo, kitu ambacho nadhani at best ni ubabaishaji. Nadhani kilichofanyika ni kuairisha tatizo tu, lakini tunaelekea kule kule kwenye serikali ya Tanganyika, this time kwa shinikizo la Wazanzibari. Ni jukumu la wote waliochaguliwa kufuatilia katiba mpya, kutanguliza maslahi ya taifa ili historia iwakumbuke kama hawa G55 watakumbukwa kama watapitisha rasimu yenye maoni ya wananchi na sio vyama vyao. Historia inawakumbuka na kuwaenzi G55 pamoja na wengine wote waliopigania kwa vitendo kurudi kwa serikali ya Tanganyika, including wajumbe wa tume ya Jaji Francis Nyalali, wajumbe wa tume ya Jaji Robert Kisanga, bila kusahau mchungaji Christopher. Shukrani kwa namna ya pekee ziende kwa hayati Ali Hassan Mwinyi kwa hekima na busara alizotumia kuweza kuliruhusu jambo hilo la kudai serikali tatu kufika bungeni na hatimaye kuamriwa lirudi kupata baraka za Chama cha Mapinduzi. Naamini ndoto ya serikali mbili kuelekea moja ilikuwa nzuri, lakini ndoto ya serikali tatu kuelekea moja ni nzuri zaidi. Ni mwisho wa hiki ambacho amekiweka hapa Boniface Mwabukusi Linki, akikumbushia namna ambavyo G55, kundi la wazee makini wazalendo wa Tanganyika na walioweza kumwambia Mwalimu Nyerere wazi kwamba serikali tatu ndiyo suluhisho, lakini mwisho kabisa akamalizia kwamba hao walikuwa ni G55, ndio maana walikuwa ni 55, ndio maana wakaitwa G55. Lakini anasema kwamba haiwezekani watu 7 au 10 kujiita G55, ni kubaka na kunajisi historia ya taifa letu. Una nafasi pia ya kutochea maoni yako kwa hiki ambacho amekiandika hapa, lakini kubwa zaidi kwa habari mbalimbali, endelea kukaa karibu nasi.